Rabasaya. Inua mikono yako juu moja, sema Yesu niokoe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, kwa nguvu, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Ndio hao watu saba wanasaidiwa. Ni watu waliotupiwa roho ya mauti, ni watu waliotupiwa chini nyoka. Ninaona nyoka katika tumbo la mwanamke, ninaona nyoka katika tumbo la mwanamke. Inua mikono yako juu. Lisandarabaseteredarabasaya. Kuna neema mahali hapa, ule upako ulio juu ya baba yangu mtume na nabii Dr. Peter Nyaka, ule upako unatembea mahali hapa. Hey, satana masendeba. Inua mikono juu, inua mikono ya juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Hii meza hapa iondolewe, hii meza hapa iondolewe. Inua mikono yako juu. Hao ni watu saba wanasaidiwa, ni watu waliofungwa na uchawi, ni watu waliofungwa na laana, ni watu waliofungwa na mauti. Ndio hao, ndio hao, ndio hao. Inua mikono, sema fire. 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 Haya, kataa roho ya mauti. Anza kuomba, kataa roho ya mauti. Anza kuomba, kataa roho ya mauti. Ndio hao wanasaidiwa. Watu saba, watu saba, watu saba, watu saba. Ni watu waliofungwa na mauti, ni watu waliofungwa na minyororo ya mauti, ni watu waliofungwa na minyororo ya mauti. Roho wa Bwana anawasaidia. Neema ya kinabii inawasaidia, neema ya kinabii inawasaidia, neema ya kinabii inawasaidia. Ndio hao watu saba. Inua mikono yako juu, usishangae shangae, anza kuomba, kataa roho ya mauti. Wengine walitegewa ajali, wengine walitegewa magonjwa, wengine walitegewa mauti. Leo mauti inaondolewa, leo mauti inaondolewa. Inua mikono yako juu kabisa, usikae kimya kimya. Inua mikono yako juu, sema Yesu niokoe, sema Yesu niokoe, sema Yesu niokoe. Inua mikono juu. Bado watu wawili wamebaki. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Watu wawili wamebaki. Hawa watu wawili ni watu waliofungwa na minyororo. Ninaona miguu imefungwa na minyororo miekundu. Ninaona minyororo mekundu imefunga miguu. Kuna watu wawili waliobaki wamefungwa na minyororo katika miguu yao. Ni watu ambao wanajitahidi kupiga hatua za mafanikio lakini hawafanikiwi. Ni watu ambao wanaoandamwa na magonjwa. Ni watu ambao wanaoandamwa na ndoto mbaya za kulishwa vitu na watu waliokufa. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Hawa watu wawili Roho Mtakatifu anawatafuta sasa. Inua mikono yako juu. Ndio hiyo. Touch. Touch. Watu wawili Roho Mtakatifu anawatafuta, ndio hao. Touch. Hiyo minyororo ndio hiyo inakatika. Ndio hiyo minyororo inakatika. Touch. Yule kule nyuma, saidia yule. Touch. Hiyo minyororo ndio hiyo. Ndio hiyo inakatika. Rapa sendele pa. Inua mikono yako juu, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. The mighty name of Jesus. Power. Jesus name. Wasimamishe hao, wasimamishe, walete kwenye madhabahu niwasaidie. Hawatakufa, wataishi. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Kila kamba ya mauti.
Kamba ya mauti.
Haujasema, sema kamba ya mauti iliyofunga nyota yangu, iliyofunga pesa zangu, iliyofunga biashara, sema achia. Haujasema, sema achia. Haujasema, sema achia. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Anza kuomba, kataa roho ya mauti. Wewe ambaye hauombi, ninakushangaa. Kataa roho ya mauti juu ya watoto wako. Kataa roho ya mauti juu ya wazazi wako. Kataa roho ya mauti juu ya biashara yako. Rikanarabasaya melebosanga. My God, my Father, wale ambao mnaotufuatilia kupitia vyombo vya habari, Mungu aondoe mauti juu yako.
Mwisho wa mwaka kuna watu ambao wametegewa ajali, kuna watu ambao wametegewa magonjwa, kuna watu ambao wametegewa mauti. Mungu akuepushe na mtego wa mwindaji. Mungu akuepushe na mtego wa mwindaji kwa jina la Yesu. Mauti, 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 simamisha vizuri. Mauti, touch, touch. Inua mikono, sema fire. Mwinulie mikono, sema fire. Sema roho ya mauti, roho ya mauti. Unasema fire, roho ya mauti, kamba ya mauti, fire, roho ya mauti, mauti. Umetumwa hapa kufanya nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Come out in Jesus' mighty name. I set you free in Jesus' name. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Ninakuombea hautakufa, utaishi. Touch. Touch. Mauti iondolewe juu yako na isitajwe tena. Hautakufa, utaishi. Neema ndiyo hiyo. Chukua hiyo neema, ndiyo hiyo. Chukua hiyo neema. Touch. In Jesus name. Ninaondoa mauti juu yako. Kila mtego wa mauti ninauondoa. Wewe jini nyoka, nimekuona. Haya, ondoka. Piga nduru, ondoke. Spirit of snake, come out. Wewe, wewe, wewe. Inua mikono, sema fire. Haujasema sema fire. Haujasema sema fire. Sema fire. Sema fire. Touch. Ndio huyo mauti inaondolewa. Hautakufa, utaishi. Mwachie, ndio huyo neema. Touch. Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee mauti. Mungu akuondolee mauti. Pepo ya mauti, come out. Piga nduru, ondoke. Ondoka. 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 Kwa jina la Yesu. Touch. Wewe roho ya nyoka uliyetumwa katika mwili huu, ondoka. Aga, mwachie mikono. Aga. Aga uondoke. Aga uondoke. Aga uondoke. Kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa upako wa kinabii uliye juu ya baba yangu Apostle Dr. Peter Nyaga, mwanamke huyu hatakufa bali ataishi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Wanaoshangilia hautakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Nasema mauti ikikuona ikutoroke kwa jina la Yesu. Ajali ikikuona ikutoroke kwa jina la Yesu. Mauti ikikuona ikukimbie kwa jina la Yesu. Hautazika watoto wako kabla ya wakati. Biashara yako haitakufa kabla ya wakati. Ndoa yako haitakufa kabla ya wakati. Kama ni wewe, sema fire mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mpe Yesu makofi mazuri. Ninakukomboa sasa, hiyo mauti ninaiondoa. Kamba ya mauti, minyororo ya mauti, toka. Toka chini nafsi. Mmedhoofisha afya yake, mmechukua nyota yake ya pesa, mmechukua nyota ya familia. Haya, achia. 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 Wewe. Come out. Piga nduru uondoke. Ndio huo moto. Moto unakuunguza. Huyo nyoka kwenye tumbo ninamtoa. Ndio huo moto. Ndio huo. Ndio huo moto. Sema fire. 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 Jina la Yesu ninakukomboa. I set you free in Jesus name. Ninakuweka huru, huyo nyoka nimemuondoa, asirudi kwako tena kwa jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako, sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Katika kalenda ya ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa kalenda ya kichawi. Kalenda ya kichawi inaandikwa kwa matukio. Matukio katika ulimwengu wa roho. Kalenda ya kichawi inaweza kuandikwa matukio ya kwamba mtu huyu afe na ajali, na unashangaa ya kwamba ajali inatokea, watu wengine wote wanapona, lakini mtu mmoja anakufa. Maana yake huyu aliandikiwa mauti.
Mauti inaweza kuwekwa katika chakula. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 4:40, mwenye Biblia tusomea. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 4:40. Tusimame hivyo hivyo, ndio ninamaliza hivyo. Mimi sinaga mambo mengi, na uzuri apostle anaelewa zaidi ya kwamba huwa tunapenda kutembea katika neema. Inua mikono yako, sema amen. Haujasema, sema tena amen. Wafalme wa Kwanza 4:40, aliyefika hapo tusomee. Mauti ni roho kamili ambayo ina uwezo wa kutumwa katika maisha ya mtu. Mauti inaweza kuwekwa katika biashara, na hiyo biashara ukawa unang'ang'ana wateja waione.
Yes.
Mauti inaweza kuwekwa katika biashara na mitaji ikaisha mara kwa mara.
Ndio.
Kila siku unaanza moja, kila mwaka unapoisha mwaka mwingine unaanza moja, maisha yale yale.
Yes.
Mauti inaweza kuwekwa kwa afya ya mtu na afya yake ikadhoofika, akawa anaenda hospitali anaumwa, lakini ugonjwa hauonekani. Akawa anatumia madawa, lakini ugonjwa ule hausikii madawa. Kwa nini? Kwa sababu mauti haijafika. Ile Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40. Wafalme wa Kwanza 4. Wafalme wa Kwanza 4. Ama ni wa pili? Wafalme wa Pili 4. Wa pili. Hapo ingia hapo. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40. Soma hapo kwa haraka. Kwa hiyo mauti inaweza kuwekwa katika afya ya mtu na afya ya mtu huyo ikadhoofika. Sema nakataa mauti. Haujasema, sema tena nakataa mauti. Mgokee aliye karibu na wewe, mwambie hautakufa kifo cha aibu. Hajakusikia, mwambie hautakufa kifo kabla ya wakati.
Hautakufa kifo kabla ya wakati.
Sema amen. Umefika hapo, soma.
Wafalme wa Pili 4 Inasema, basi wakawapakulia hao watu ile wale.
40. Aha. Tumia mic na usome kwa ujasiri. Ehe. Basi
wakawapakulia hao watu,
wakawapakulia hao watu chakula ili wale.
Ikawa
walipokuwa walipokuwa katika kula chakula, ndipo wakapiga kelele, wakasema,
katika kula wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani,
mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu,
e mtu wa Mungu, wala hakuweza kula.
Wala hawakuweza kula.
Lakini
Watu hao hapo hapo, watu hao walikuwa ni watu wa uzao wa kinabii. Watu hao walikuwa katika kula chakula. Walipokuwa katika kula chakula, ndipo wakapiga kelele, wakasema ya kwamba tumeiona mauti katika chakula. Kama mauti ina uwezo wa kuingia katika chakula, maana yake pia mauti ina uwezo wa kuingia katika biashara na biashara hiyo ikapoteza mwelekeo. Sema Mungu nisaidie. Haujasema, sema tena Mungu nisaidie. Haujasema, sema tena Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Mauti imeingia kwenye nini? Kwenye nini? Mauti imeingia kwenye nini? Kwenye sufuria. Maana yake mauti ni roho ambayo ina uwezo wa kutumwa katika maisha ya mtu, na mtu huyo akafa kabla ya wakati, na mimba zikatoka kabla ya wakati.
Oh yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kabla sijaendelea na somo hilo, inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kila kamba ya mauti iliyofunga nyota ya pesa, haujasema, sema tena, kila kamba ya mauti iliyofunga nyota ya pesa, ili pesa zinikatae, hiyo mauti iondolewe leo kwa jina la Yesu.
Ili pesa zinikatae, mauti iondolewe
Nataka kila mmoja achukue sadaka ya kukataa roho ya mauti. Kila mmoja shika sadaka yoyote katika mkono wako na uinue juu. Kuna watu ambao walitupiwa mauti katika eneo la uchumi. Unapata pesa lakini zinapotea. Unashika pesa lakini hazikai katika maisha yako. Nataka uchukue sadaka yoyote ushike katika mkono wako ni kuondolee roho ya mauti sasa hivi na ukimbie hapo mbele. Chukua sadaka yoyote ya kukataa roho ya mauti. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwafanya kuwa mabilionea. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwainua kiuchumi. Mwaka huu ni kweli ulifeli. Mwaka huu ni kweli ulianzisha biashara zikaisha, lakini leo ninataka nikuondolee roho ya mauti katika nyota yako ya pesa. Kimbia kama ni wewe, usishangae shangae. Nataka nikuondolee roho ya mauti katika uchumi. Kuna watu Ambao unajitahidi kusurvive lakini usurvive. Mungu anaenda kufanya mwanzo mpya leo. Kimbia. Wale wote walio nyuma, chukua hata kama ni 50 bob. Nataka ujiunganishe na hii madhabahu. Nataka nikuombee kwa neema hii ya kinabii, ili niweze kukuondolea roho ya mauti katika uchumi, roho ya mauti katika nyota yako ya pesa, roho ya mauti katika biashara, katika ndoa, kwa tumbo lako. Kuna wanawake wako hapa, ukipata mimba zinatoka. Hiyo ni mauti. Nataka nikusaidie. Kimbia, chukua sadaka yoyote, hata kama ni 20 bob. Kimbia, nataka uchukue sadaka yoyote ambayo unasema kwamba kupitia sadaka hii ninataka kuondolewa roho ya mauti, ili maisha yangu chochote nitakusudia kufanya kifanikiwe. Ninawasubiri wale walio nyuma. Chukua sadaka yoyote, kama hauna ambia jirani yako akupatie. Nataka uguse hii madhabahu, nikuondolee roho ya mauti katika uchumi wako. Imagine unaingia kanisani na unakosa hata sadaka ya 50. Maana yake wewe umetupiwa roho ya mauti. Ni lazima nikusaidie. Kimbia. Imani huja kwa kusikia. Kama unaisikia sauti hii, kimbia nikusaidie. Rishandarabasai. Thank you Jesus. Ee Mungu wetu Baba, tunakuabudu. Jehova Shama, Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. My God. Baba tunakuheshimu kwa sadaka zetu. Oh, tunakuheshimu Jehova. Inua mikono yako juu, na kama una sadaka yako inua juu. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa mimi ni mtumishi niliyo chini ya mafuta ya baba yangu Apostle Dr. Peter Nyaga, neema yake imetajirisha wengi, nami ninaomba kwa neema hiyo hiyo ukawasaidie watu hawa na ukawatoe katika shimo la mauti. Watu ambao wanapata pesa lakini hazikai katika maisha yao, watu ambao wanaweka biashara lakini zinakufa. Ninaomba katika jina la Yesu, kupitia kila sadaka iliyoinuliwa, isiwe pesa ya kawaida, iwe sadaka itakayoleta miujiza katika maisha yao. Ikiwa imebaki wiki moja kumaliza mwaka huu, ninaomba mwaka unapoisha iwe mwisho wa matatizo katika maisha yao, iwe mwisho wa madeni katika maisha yao, iwe mwisho wa umaskini katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Weka sadaka yako hapo na useme napokea nyota ya pesa. Unaweka ukitamka ukisema napokea nyota ya pesa. Tufanye haraka, tufanye haraka, tufanye haraka. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba.
Angalia Baba,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
angalia Baba,
Sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Baba.
angalia,
Oh, angalia Baba.
angalia,
Oh, angalia Baba.
angalia,
Oh, angalia Baba.
angalia,
Oh, angalia Baba.
angalia.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Mponyaji ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu ni wewe, ni wewe watuinua, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Mtakatifu ananiambia niombee watu neema ya uponyaji. Kuna watu wako hapa ninavyoongea unaumwa. Kuna watu wawili wako hapa una tatizo la moyo. Moyo wako una shida. Kuna watu wengine una tatizo la pressure. Wengine uko hapa una tatizo la kisukari, na kuna mwingine yuko hapa una tatizo la figo. Na wengine watatu wako hapa ninaona wana ukimwi. Damu yako imechafuka, una ukimwi. Yesu Kristo ni mponyaji. Anaenda kukuponya leo, na Monday utaenda kupima hospitali na utakuta damu yako imetakasika kabisa. Mpe Yesu makofi mazuri. Una tatizo la moyo, una tatizo la kisukari, pressure, una ukimwi. Ninataja magonjwa yote kwa mara moja kwa sababu kuna watu wako hapa wana ile tabia ya yule panya wa porini yule. Akishaona tu umetokea kwa ajili ya ukimwi, anaenda kutangaza mtaa mzima. Kwa hivyo una tatizo la moyo, pressure, kisukari au ukimwi katika jamii ya hao watu, kimbia hapa mbele nikusaidie. Njoo. Wala watu hawatakujua umetokea kwa tatizo gani. Nimetaja matatizo manne. Hakuna mtu atakayejua tatizo lako ni gani. Inua mikono yako juu, simama hapa. Mungu anakuponya. Ukiona aibu, Yesu anasema ukinionea haya mbele za watu, na mimi nitakuonea haya mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu Kristo anakuponya. Kuna mwanamke uko hapa una shida, unapoingia katika siku za hedhi, damu zako zinapitiliza kiwango ambacho sio ya cha kawaida. Mungu anakuponya leo na mzunguko wa damu wako utakuwa kawaida kama wanawake wengine. Kimbia nikusaidie. Uko hapa, mguu wako una tatizo la kupata ganzi kama stroke. Yesu Kristo anakuponya sasa hivi, sio kesho. Mguu wako una shida, mguu wako una shida, kuna wakati unasikia maumivu makali sana. Yesu Kristo anakuponya sasa hivi. Inua mikono yako, sema Yesu ni mponyaji. Haujasema. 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 Inua mikono yako miwili juu, sema Yesu ni mponyaji. Inueni mikono yenu juu kabisa na mfumbe macho yenu. Yesu Kristo anawahurumia. Unapona ukimwi sasa hivi, moyo wako unaponywa sasa hivi, siku zako zinafunguliwa sasa hivi. Inueni mikono yenu juu, fumbeni macho yenu, watendakazi mkae nyuma yao. Kuna nguvu itatembea kama upepo, kuna nguvu itatembea kama upepo, na hiyo nguvu itaondoa magonjwa katika miili ya watu hao. Thank you Jesus Christ. Inueni mikono yenu juu na mfumbe macho yenu, na wale walio nyuma kule tuwanyoshee mikono wao. Baba, katika jina la Yesu, ulilituma neno lako ili liweze kuponya, na kushukuru kwa ajili ya nguvu iliyo ndani ya neno lako na jina lako. Umesema ya kwamba hakuna aliyekukimbilia wewe akapata haya. Ninaomba watu wao kwa kuwa wamekukimbilia wewe, ukawaponye na ukawaondolee mateso. Inueni mikono yenu juu na mshikane mikono. Shikaneni mikono na mfumbe macho yenu. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia neema ya uponyaji. Touch! Ndio hiyo. Ndio hiyo neema. Wanapona sasa hivi. Touch! Na yule jini aliyetumwa akajigeuza kuwa ugonjwa katika mwili wa mwanadamu, ninaongea na wewe pepo mchafu uliyejigeuza kuwa ugonjwa. Touch! Touch! Ndio hiyo neema. Pokea neema ya uponyaji. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Usimzuie, mwache. Anapoanguka hayo magonjwa yanaanguka. Ndio neema. Touch! Touch! Ndio neema. Touch! Uwe mzima. Uwe mzima. Jina la Yesu. Ndio hiyo neema. Saidie huyu. Saidie huyu. Ndio hiyo neema. Uwe Mzima, uwe mzima, uwe mzima, jina la Yesu, uwe mzima. Saidia huyu asiharibu vitu, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, kwa jina la Yesu. Natamka uwe mzima. Pepo la magonjwa toka na kulaani kwa jina la Yesu. Ninalaani magonjwa juu yako, toka roho ya magonjwa, jina la Yesu. Mwachie apone, mwachie apone. Touch. Uwe mzima ukapone kwa jina la Yesu. Uwe mzima, nenda kakae. Uwe mzima, nenda kakae. Uwe mzima, jina la Yesu, nenda kakae. Uwe mzima, jina la Yesu. Touch. Touch. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Naondoa laana ya mateso, laana ya mateso. Come out. Come out. Uwe mzima kuanzia sasa. Mungu amekuhurumia mama, uwe mzima na usiteseke tena. Touch. Touch. Uwe mzima usiteseke tena. Mungu amekuhurumia, uwe mzima na usiteseke tena. Na huyo jini aliyetumwa katika mwili wako ninamuona, nimekuona, nimekuona wewe, toka nje, nimekuona. Aga, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Aga, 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 achia nyota yake ya afya na hizo pesa mlioshikilia, achia, achia. Na huyo bwana yake mliomfunga, achia. Come out. Ndio, ndio. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Inua mikono, sema fire, fire. Uwe huru in Jesus name. Ninakufungua kuanzia sasa, usiteseke tena. Touch. Uwe huru. Amen. Mungu akuhurumie na akuondolee mateso. Uwe na uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri kama uko hapa. Wanaoshangilia hautaumwa kwa jina la Yesu. Kitanda cha hospitali kitakukataa kwa jina la Yesu. Nasema laana ya magonjwa itakukataa kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema fire mara tatu. Fire. Mpe Yesu makofi mazuri. Wangapi wanaamini Yesu yuko mahali hapa siku ya leo? Ninauliza, ni wangapi wanaamini Yesu yuko mahali hapa siku ya leo? Tuingie katika neno la Bwana halafu nimalize. Mungu ni mwaminifu. Mungu hajanituma kwa ajili ya watu wote. Amenituma kwa ajili ya watu wachache ambao watu hao ni watu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kuwaondolea mateso. Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nataka nifundishe kwa ufupi sana kwa sababu tuko msimu wa Christmas, na kwa sababu hiyo ni lazima pia tuongelelee kwa habari ya tukio hilo la kihistoria. Ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mpendwa wetu Yesu Kristo. Yesu alishazaliwagwa. Bwana asifiwe. Hazaliwi leo, alishazaliwagwa, ila leo ni happy birthday yake. Sema amen. Mgeukie jirani yako mwambie karibu kwenye happy birthday ya Bwana Yesu. Musa hajamwambia, mwambie karibu kwenye happy birthday ya Bwana Yesu. Ninamshukuru pia Mungu siku ya leo. Nipo na watumishi wa Mungu hapa ambao wote tumetokea kwenye kampuni moja ya Urejesho TV Africa. Tuwapigie makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Ni watu wenye neema, kila mmoja ana neema yake. Sema amen. Hospitali kuna madaktari wengi, ila sio wote wana uwezo wa kutibu moyo, sio wote wana uwezo wa kufanya operation. Kuna daktari bingwa wa operation kwa wanawake, kuna daktari wa moyo, kuna daktari Wa kutibu magonjwa ya kansa. Kuna daktari wa kutibu magonjwa ya kichwa, uvimbe. Katika Urejesho TV Baba ameandaa watumishi tofauti tofauti. Kuna wale ambao kama mimi ni mwinjilisti, nimechukua neema ya uinjilisti. Ukiniambia nishike kompyuta na kuedit, naona minara haisomi kichwani. Kwa sasa sehemu yangu ndio hii, ila ukinipa maiki ninasikia tu kutiririka. Sema amen. Au hujasema amen, sema tena amen. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Urejesho TV Afrika. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Apostle Major 1, Major 3. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Yesu shujaa wa msalaba. Sema Yesu oye! Haleluya! Kitabu cha Mathayo 2:1 tusome hapo, na kitabu cha Mathayo 11:28 na 29, na kitabu cha Isaya 42:22 hadi 23, na kitabu cha Matendo ya Mitume 2:21, na kitabu cha Yeremia 22:29 hadi 30. Tuanze kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza. Aliyefika hapo tusomee, sina muda, nimebakisha dakika 10.
Mathayo 2:1 nasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Aha. Alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode, tazama,
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
ndiyo wakisemaje? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake
Kwa maana tumeiona nyota yake,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia. Inua mkono mmoja juu, sema tumeiona nyota yake. Au utasema, piga kelele, sema tumeiona nyota yake. Mgeukie jirani yako, mwambie wataiona nyota yako. Haja kusikia, mwambie wataiona nyota yako. Wangapi wanaamini baada ya ibada ya leo nyota yao ya biashara itaonekana hapa? Nauliza, ni wangapi wanaamini baada ya leo nyota ya kumiliki na kutawala itaonekana juu yao? Kama ni wewe, pokea hiyo nyota kwa jina la Yesu. Nasema kama ni wewe, pokea nyota ya pesa kwa jina la Yesu. Nyota yako ikaonekane kwenye biashara, nyota yako ikaonekane kwenye huduma, nyota yako ikaonekane katika eneo la kazi. Inua mikono, sema amen. Sema I receive. Sema amen. Biblia inasema kwamba ndipo mamajusi wa mashariki wakaiona nyota ya Yesu. Mamajusi wa mashariki hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa ni waonaji, walikuwa ni wachawi, walikuwa sio watu wa kawaida. Mtu yeyote ambaye sio mtu wa kawaida huwa ana uwezo wa kuiona nyota.
Amen.
Siku ulipozaliwa, kama mtaa uliozaliwa au kijiji ulichozaliwa huko ushago kulikuwa na wachawi, siku ulipozaliwa wale wachawi waliiona nyota yako, na wanapoiona ile nyota wanajua ya kwamba nyota ya huyu aliyezaliwa katika boma hii ni nyota ya mtu atakayekuja kuwa mfanyabiashara, ni nyota ya mtu atakayekuja kuwa kiongozi wa serikali, ni nyota ya mtu atakayekuja kuwa mtumishi mkubwa ulimwenguni.
Amina. Aha.
Wanapoiona ile nyota wanaifuata, na wanapoifuata hiyo nyota hawaifuati kwa wema. Biblia inasema kwamba ndipo Herode akawatuma wale mamajusi akawaambia, fuateni hiyo nyota mpaka mahali Yesu alipozaliwa. Wakaifuata ile nyota. Wachawi wana uwezo wa kufuata nyota yako, wakaibloku katika ulimwengu wa roho, na maisha yako ikawa ni maisha ya aibu. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie wataiona nyota yako. Mwambie tena, mkodoree macho kama fundi saa, mwambie tena, wataiona nini? Wataiona nini? Wataiona nini? Wale mamajusi wakaiona nyota. Walipoiona ile nyota wakatambua ya kwamba nyota hii sio nyota ya mtu wa kawaida, Kulizaliwa watu wengi sana. Ndio maana Herode alitoa amri ya kwamba askari mwende mzunguke kila nyumba, mtafute ni wapi kuna mtoto aliyezaliwa wiki hii. Kwa sababu wale mamajusi wakati wanafuata nyota ya Yesu, walipokuwa njiani, ndipo malaika wa Bwana akawatokea akawaambia kwamba ole wenu, mwende kumpatia Herode habari ya kwamba Yesu amezaliwa wapi, hakika hamtaishi, mtakufa. Wale mamajusi wakaogopa. Walipofika, walipoiona nyota ya Yesu, wakapeleka dhahabu, manemane. Walipopeleka zawadi, ndipo wakashika njia nyingine, hawakurudi tena kule. Bwana asifiwe. Kama nyota ya Yesu ilitafutwa, nyota ya mtu inaweza kutafutwa. Mwanadamu ni nyota. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa na nyota. Kuna watu ulipozaliwa ulizaliwa na nyota ya biashara. Ndio maana hata uachiliwe na mshahara wa milioni ngapi hauwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako ni nyota ya biashara. Kuna wengine nyota yako ni nyota ya kufuga ng'ombe, mbuzi, kuku, ngamia. Kwa sababu nyota yako ni ya kufuga. Ili uweze kufanikiwa ni lazima usimame eneo la nyota yako. Bwana asifiwe. Na shetani ni muongo, huwa anawadanganya watu, anawatoa katika nafasi za nyota zao. Ulitakiwa kuwa mvuvi, umiliki meli, lakini shetani anakutoa katika njia hiyo, unajikuta unasukuma mkokoteni. Ulitakiwa kuwa na nyota ya kuwa kiongozi wa serikali, shetani anakutoa katika eneo hilo la nyota, unashangaa unakuwa mkulima ushago. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaelewa? Mgekete na jirani yako mwambie wataiona nyota yako. Hajakusikia mwambie tena. Hajakuelewa mwambie tena. Na mimi ninainua mkono wangu kwa ishara ya kinabii, ninatamka wataiona nyota yako katika jina la Yesu. Hata kama nyota yako ilikuwa baharini itatoka kwa jina la Yesu. Hata kama nyota yako ilikuwa katika chungu itatoka kwa jina la Yesu. Kama unaelewa sema ina. Sema nyota yangu njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kuiona nyota ya mtu, wakaiblock hiyo nyota katika ulimwengu wa roho. Nyota, sema nyota. Haujasema, sema tena nyota. Mgeukie jirani yako mwambie nyota. Mwambie mwanadamu ni nyota. Mwambie ili ufanikiwe unahitaji nyota. Ili uwe na maendeleo unahitaji nyota. Wangapi wanahitaji nyota mahali hapa? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Wewe ni mwaminifu Jehova. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Nataka tuombe kwa dakika moja. Ninataka uiite nyota yako. Kuna watu wako hapa, nyota yako imefichwa chini ya miamba katika bahari. Kuna wengine nyota yako imefukiwa makaburini. Kuna wengine wako hapa, nyota yako imewekwa katika chupa. Kuna chupa ipo pale ofisini, naomba niletewe hapa. Chupa na nyundo. Kuna watu wako hapa, maisha yako yamewekwa katika chungu. Ninaona chungu katika ulimwengu wa roho, na kile chungu kimewekwa nyota yako, jina lako. Nyota inaambatana na jina. Mtu anaweza kuandika jina lako na akalipeleka katika nyumba ya mganga kukufunga. Anapofunga lile jina, maana yake amefunga nyota yako. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Popote nyota yangu iliwekwa. Haujasema, sema popote nyota yangu iliwekwa, leo ninaitoa by fire by force. Sema tena, leo ninaitoa by fire by force kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, anza kuomba sasa. Unapiga makofi ukiomba, unatangaza ya kwamba mahali popote waliweka nyota yangu ya biashara, waliweka nyota yangu ya pesa, waliweka nyota yangu ya kumiliki na kutawala, Iite nyota yako itoke kwenye chungu, itoke kwenye nyumba ya mganga, itoke baharini kwa jina la Yesu. Indarabasaya ndarabasanda, ina mikono yako anza kuomba kwa jina la Yesu. Kuna watu wako hapa, ulitakiwa kuwa mbali, ulitakiwa kufanikiwa, lakini nyota yako iliwekwa katika chupa. Nimeitisha chupa, kuna chupa ya soda iko hapo ofisini, niletewe.